A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimu alhakim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba na tukiwa tunamsoma Abu Sufyana, si ndivyo? Ibn al-Harith, si ndio hapo eh? Abu Sufyana ibn al-Harith sayyidu fitiyani al-janna, ni bwana wa vijana wa peponi. Maneno haya amesema Muhammadun Rasulullah. Qalla anitasalatil asbabu, qalla ni mara chache, anittasalati kushikana, alasbabu kamba, baina shakhsaini, baina ya watu wawili, watawathaqatil ura, na kufungamana kamba, baina thnaini, baina ya watu wawili au baina ya vitu viwili, kama tasalat, kama vile ilivyoshikana, watawathaqat, na yani ilikuwa imara, baina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi wa baina Abi Sufyan ibn al-Harith. Maneno haya yanabidi kufafanuliwa, si ndivyo? Yani hapa anazungumzia kwamba mafungamano yaliyo baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuweko na Abu Sufyan ni mara chache mno kufungamana mafungamano kama hayo baina ya watu kwa sababu mbalimbali. Nasema qalla ni mara chache, anitasalatil asbabu, kushikana zile sababu, kwa maana zile kamba kufungana, baina shakhsaini, baina ya watu wawili. Asbabu hapo yani kamba, sababu, lakini asbabu maana yake kamba, ni moja katika majina ya kamba. Sasa bana, au njia. Fa atba sababa, sawa bana, asbaba samawati wal ardi, zote ni maana zake. Kwa ni mara chache kushikamana, kufungamanika sababu au kamba kushikana baina shakhsaini, baina ya watu wawili, mara chache mno mafungamano kama haya tutaelezea hapa yaliyokuwepo baina ya Mtume Muhammad sallam na Abu Sufyan. Watawathaqatil ura, na ile kamba kuwa imara, yani kuwa madhubuti, baina thnaini, baina ya viwili au watu wawili, kama tasalat, kama vile ilivyoshikana mafungamano, watawathaqat, na yakawa imara, baina Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa baina Abi Sufyan ibn al-Harith. Hapo nadhani tutakuwa tunaelewana. Faqad kana Abu Sufyana, cha kwanza bali mafungano yenyewe yanaanza kutajwa. Alikuwa huyu Abu Sufyana lidatan min lidati Rasulillahi sallallahu wa tirban min atrabihi. Tukisema lida na tirba ni maana moja. Yani tukisema huyu Abu Sufyani alikuwa lidatan min lidati Rasulillah, nini maana yake? Ni watu waliozaliwa mwaka mmoja Na uzao wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, ni watu waliozaliwa katika mwaka mmoja, lida yao ilikuwa ni moja kuzaliwa kwao, min lidati rasulillah, kutokana na kuzaliwa kwa Mtume. Kwa hiyo mazazi yao hayakupishana. Kwa ufupi utasema kazaliwa pamoja na Mtume. Kwa maana ya nini? Yani haikupishana miaka. Watirba min atrabihi ni ile ile maana ya lida, ni rika katika rika lake Mtume swalla salama, ni watu wa rika moja. Kwa nini? Faqad ulida, kwani yeye huyo Abu Sufyani alizaliwa fi zamani mutakaribi, katika zama zinao kurubiana na Mtume. Wanashaa, na akaishi fi usratin wahida, katika familia moja, yani Mtume na Abu Sufyani wameishi kwenye familia moja. Wakana ibn ammi nabii, na alikuwa ni huyu ni mtoto wa ami yake Mtume, tena allasiqa, kwa mafungamano yaliyo ya pamoja. Fa abuhu, baba yake Alharith, wa Abdullahi, na Abdullahi walidu rasuli, ambao ndo mzazi wa Mtume salawatullahi alayhi, akhwani, ni ndugu pamoja na huyu Harithu. Yanhadirani, wanateremka au wanatokana, yote sawa. Yani yanzilani, yanhadirani, wanaporomoka, min, kutoka sulbi, katika mgongo wa Abdul Muttalib. Wote ni watoto wa mzee Abdul Muttalib. Thumma innahu kana akha linabii, kisha yeye akawa ni kaka wa Mtume swalla sallam mina radai, kwa kunyonya huyu Abu Sufyan. Faqad adhathuma sayyidatu Halima, aliwanyonyesha, hakika aliwanyonyesha wao wawili Abu Sufyani na Mtume swalla salama, walinyonyeshwa na Sayyidatu Halima Saadiya min thadaiha, kutokana na matiti yake, maa pamoja wao wawili, yani mmoja ananyonya huko, mwingine ananyonya huko. Min thadaiha, kutokana na matiti yake mawili, maa pamoja, yani huyu ananyonya huku na huyu ananyonya huku, wamenyonya pamoja. Wakana baada dhalika, na ilikuwa baada ya hayo yote, wakana baada dhalika kulihi, na ikawa baada ya hayo yote tumeyasema hapo nyuma, swadiqa, walikuwa ni marafiki wawili, hamima, wenye kuoneana huruma kikweli kweli, sawa bana, walikuwa ni marafiki wenye kuoneana huruma lirasuli, na Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, kabla nubuwa, kabla ya utume. Lakini wa ashadda nnasi shabaha bihi, kama tulivyoona kule, na ni katika watu waliofanana mno na Mtume swalla sallam, alifanana naye Abu Sufyan. Fahal, je, raaita, umepatapo kuona, au sami'ta, umepatapo kusikia, karabatan, ukaribu, akraba, ulio karibu zaidi, au awasira, au mafungamano, amtana, yaliyo mazito na imara, min hadha, kuliko haya, alladhi, ambayo kana baina Muhammad, yalikuwa baina Muhammad ibn Abdullah wa Abi Sufyana ibn al-Harithi. Lidha, kwa ajili hiyo, faqad kana almadhnunu, kilichokuwa chenye kudhaniwa na kufikiriwa, fi bi Abi Sufyana, kwa huyu Abi Sufyan, an yakuna asbaqa nnasi, atakuwa ni mtangulizi wa watu, ila talbia, katika kuitikia da'wata rasuli salawatullahi alayhi, wito wa Mtume. Wa asra'ahum, na atakuwa ni mwepesi wao, mubadaratan, kuchapkia, ila tibaihi, kumfata Mtume, kwa sababu alikuwa ni watu wa karibu, ndugu. Lakini al-amra, lakini jambo, jaa ala khilafi, lilikuja kinyume, kulli ma yatawaqauhu almutawaqqi'un, kwa kila mfikiriaji awene kufikiria, kila fikra ya mwenye kufikiria ilikuwa kinyume kabisa. Atawaqua ni kufikiria jambo, makadirio yake kwamba hili linaweza kutokea.
Kwa hiyo ikienda kinyume kabisa na fikra zenye kufikiria, dhana za wenye kudhania. Ma yatawaqqa'uhu almutawaqqi'una. Idh, kwa vile ma kada rasulu alayhi salatu wasalam, alipokaribia Mtume swalla salama, yudhhiru da'watahu, kudhihirisha dawa yake, wayundhiru ashiratahu, na kuwaonya watu wake wa karibu, hatta shabbat nara, hakika uliwaka moto dhaghina wa hasadi, na chuki, fi nafsi Abi Sufyana, katika nafsi ya Abi Sufyan, ala rasuli salawatullahi alayhi, kwa Mtume rehma na amani zimwendee. Fastahalat sadaqa, ukageuka ule urafiki, ila adawa, kuwa uadui, warahimu, na ule undugu uliokuwepo, ila khatia, kwenda kwenye kukatika undugu, wal ukhuwa, na ule undugu na ujamaa, ila swiddi wa iradhi, kwenda katika mapambano na kupuuzana na kupuuza. Walaqad kana Abu Sufyan, alikuwa hakika alikuwa Abu Sufyan ibn al-Harith, yauma sadaa, siku alipodhihirisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimwendee bwana Mtume, bi amri rabbihi, kwa amri ya Mola wake. Farisan, alikuwa ni mpambanaji. Ukisikia farisa, asili yake ni yule anaopanda juu ya farasi, lakini anakusudiwa shujaa. Vipi uliongea na wale mama walisemaje Sheikh? Pale mlimalizana vipi asubuhi wale wageni?
Shamaliza nao wakaondoka na mazingira wakamalizia kufunga.
Haya. Nani wale wengine waliokuachia kazi yao?
Nimeongea nao wasema ndio kujitafuta.
Haya basi. Aha. Tuko wapi wazee? Tumesema ukisikia farisa ni ambaye ana utaalamu wa kuweza kupigana akiwa juu ya farasi. Sawa sawa? Kwa sababu sio kila mtu ana uwezo wa kupigana akiwa juu ya farasi. Kwa hiyo ni jina ambalo linatumika kwa shujaa. Tukisema tu, ukisikia tu farisa maana shujaa, na maana yake ni mtu ambaye ana uwezo wa kupigana akiwa juu ya farasi, kwa sababu sio kila mtu ana utaalamu huo. Na Khalid ibn Walid alikuwa ni bingwa katika kupambana akiwa juu ya farasi. Kwa hiyo anasema walaqad kana Abu Sufyan, alikuwa Abu Sufyan ibn al-Harith yauma sadaa rasulu sallallahu alaihi wasallam, siku alipokuwa anadhihirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake, bi amri rabbihi, kwa amri ya Mola wake. Farisa alikuwa ni shujaa, min ambahi, mwenye akili tena maarufu, fursani Quraishi, katika mashujaa wa Kikuraishi, dhikra, tena kwa kutajwa kila wakati, fulani fulani, acha kabisa bwana, ana maelimu yule, hamna kitu hivyo, kama watu wanavyotajaga tajaga watu. Washaira, na alikuwa ni mshairi, min a'la shuaraihim, katika wale walio juu katika washairi wao, Kaaba kwa daraja. Lakini asili ya Kaaba si mnajua visigino vya miguu, haikusudii visigino, sawa? Kaaba si mnajua, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mita au qutila inqalabtum ala aqabikum, sawa? Waman yanqalibu ala aqibaihi falan yadhurra Allah. Kaaba ni vikanyagiwe hivi visigino, eh? Anasema kwa hiyo hapa anakusudia alikuwa ni wajuu wao kwa wale washairi, alikuwa ni mtu mwenye daraja ya juu, sio kwa ni mwenye daraja ya visigino, sio mwenye visigino vya juu, daraja. Fawadaa sinanahu, aliweka ncha zake za mikuki, kwa maana aliweka mikuki yake, panga zake, mishale yake, walisanahu, na ulimi wake, fi muharabati rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika kumpiga vita mtume, wa muadati da'watihi, na kufanyia uadui dawa yake, hataki ienee dawa mtume. Wajannada taqatihi kullaha, sawa, na aliweka nguvu zake zote za kijeshi, linnikayati bilislam, kwa ajili ya kuutesa na kuushambulia, kuudhoofisha Uislam, wal muslimina, na Waislamu.
Wajannada taqatihi kullaha, aliweka nguvu zake zile za kijeshi zote, linnikayati, kwa ajili ya kutesa na kudhalilisha, kudhoofisha, bilislami, Uislamu, walmuslimina, na Uislamu. Sawa. Fama khadat Quraishun, hawajapatapo kuingia Makuraishi, harban, katika vita yoyote, dhidda nabii, dhidi ya mtume, illa kana misaraha, lakini huyu Aba Sufyan ndo alikuwa mwashaji wa hiyo vita, yani kiwashio cha hiyo vita. Wala auqat bilmuslimina adhan, wala hawajapatapo kuingia Waislamu katika shida, kero, maudhi, illa kana lahu fihi nasibun kabirun, isipokuwa yeye alikuwa ana Abu Sufyani ndani ya makero hayo ana nafasi yake kubwa sana katika kuwashambulia Waislamu, mchango wake ni mkubwa. Walaqad aiqadha Abu Sufyan, maji ya kunywa Elisha, eh? Sababu hii ndio inanisaidia isije nikapata matatizo ya moyo Sheikh, kusema sana. Hamna maji. Nyie vipi nyie mnatoka mnaweka maji hapa? Hamjui kusema sana inapanua moyo na dawa yake ni kunywa maji. Hawa hamjui hivyo. Kusema sana unatakiwa muda wote unapokuwa unasema unatakiwa unakunywa maji, ndiyo dawa yake. Watu wengi wenye kusema sana alafu hawanywi maji, muda sio mrefu kupata maradhi ya nini? Tatizo la moyo. Umeelewa? Wengi sana ikiwa unakunywa maji. Haya, wapi tupo? Walaqad aiqadha Abu Sufyana shaytana shi'rihi, hakika alimuamsha Abu Sufyani shetani wake wa mashairi. Wa atlaqa lisanahu, akautumia ulimi wake, kwa maana akauachilia ulimi wake, fi hijai rasuli salawatullahi alayhi wasalamu alayhi, katika kumtukana mtume kimashairi. Ukisikia hijaa ni kutukana kimashairi, eh? Fi hijai rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, katika kumtukana mtume kimashairi. Faqala fihi kalama muqdhi'a, alisema ndani ya mashairi yake maneno mabaya mno, fahishan mujia, machafu mno yenye kuumiza na kuhuzunisha. Watalat adawatu Abi Sufyana, na uliendelea kurefuka uadui wa Abi Sufyani linnabii, kwa mtume alayhi salatu wasalam, hata qarabat 20, mpaka akakaribia miaka 20. Anafanya uadui tu 20 ama. Lam yatruk khilalaha, hakuacha ndani ya miaka hiyo 20 dharban, sampuli min dhurubil kaidi, katika sampuli za vituko na vitimbi, lirasuli, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu fikirie miaka mingapi? 20. Yani kila aina ya kitimbi alichokipata alikuwa anakitumia kufanyaje? Kumfanyia mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa fa'alahu, ila alifanya. Wala sinfa, ni ile ile maana ya darban min dhurubi, wala sinfan min sunufin, wala sampuli miongoni mwa sampuli, adha ya makero, lilmuslimina, kwa Islamu, illa ijtarahu, sawa, isipokuwa alifanya. Sawa bwana. Wallahi ni hatari sana. Wabaa biithmihi, na alitangulia mbele katika kufanya kosa hilo, yani ushambuliaji huo, ndio maana yake. Wabaa biithmihi, na akatangulia mbele katika kufanya ubaya huo. Sawa bwana. Wa qubaila fathi Makka biqalilin, punde muda mchache kabla ya fathi Makka. Qubaila fathi Makka biqalili, sawa.
nyuma kidogo ya fathi Makka, kutiba li Abi Sufyana, kuliandikwa kwenye lauhi mahfudhi kwa Abu Sufyan ayuslima, asilim. Wa kana liislamihi qissatun muthira, na kwa kweli ilikuwa kwenye kusilimu kwake kuna kisa chenye kusisimua au kushangaza. Waatha, na kimehifadhiwa kutubu siyari, na vitabu vya sira. Watanaqalatha asfaru tarikhi, na vimehamishiana vitabu vya tarikhi, kitabu kwa kitabu wanaandika. Falnatruk lirajuli nafsihi alhaditha, basi tumwache mtu mwenyewe, tumwachie mazungumzo aelezee an qissati islamihi, kunako kisa cha kusilimu kwake. Fashuuruhu biha a'maq, kukihisi kwake kisa hicho yeye kumeenda mno, yani kukitambua. Wa wasfuhu laha, na wasifu wake kukisifia kisa hicho, adaqun wa asdaq, inakuwa kuna uneti zaidi na ukweli uliokamilika sana kuliko kuhadisia mtu mwingine. Maana wanasema raha ya dafu unywe mle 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 maji yake, sivyo? Ukiyatoa ukaweka kwenye beseni utaona kama una ni maji ya kutaka kuoshea mtoto, sivyo? Raha ya dafu fanyeje? Unywe raha ya kunywa maji ya dafu unywe wapi? Mle mle kwenye dafu. Ndio maana yake kwamba tumwachie mazungumzo mwenyewe, kwa sababu ndio atakuwa yananoga. Au nyie hamjui maneno ya mjini, maneno ya kipwani haya, Wasukuma mwezi kuyajua hayo. Utajua kweli nyie maneno kama haya? Qala, akasema lamma staqama amru lislam, pindi liliposimama jambo la Uislamu, yani dini, waqarra qararahu, ikachukua nafasi yake ya utulivu, washaat akhbaru, zikaenea habari tawajjuhi rasuli, habari ya kuelekea mtume ila Makka, liyaftahaha, kwa ajili ya kuigomboa Makka. Dhaqat alayya al-ardu, anasimulia anasema ardhi linibana, ilikuwa ndogo, bima rahubat, japo kwa upana wake wote, lakini niliona kama nimefungwa katika, yani katika sehemu ndogo kabisa, yani siwezi kwenda huku na kule. Wa qultu, nikasema ila aina adhhabu, haya nitaenda wapi mimi? Waman ashabu, na ni nani tasuhubiana naye kuwa rafiki yangu? Wa maa man akunu, na nitakuwa pamoja na nani? Thumma jitu zaujati, kisha nikaenda kwa mke wangu, auladi na watoto wangu. Wakutu, nikasema tahayyau lilkhuruji, jamani jiandaeni kwa kutoka min Maka, tuitoke hii Maka. Faqad aushaka usulu Muhammadin, hakika bila shaka amekaribia kufika Muhammadi. Wa inni la maktulun la mahala la, na mimi bila shaka ni mwenye kuuliwa, la mahala, hakuna namna. In adrakani almuslimuna, ikiwa watanidiriki kunipata Waislamu nimekwisha. Faqalu li, wakaniambia mimi familia yangu, ama ana laka antubisira, hivi haujafika muda ukaona anna alaraba walajama, kwamba Waarabu na Waajemi wasiokuwa Waarabu, kad danat, wemetii li Muhammad sallallahu, kwa Muhammad sawa, au kad danat, wemesogea, wemeingia, wemeenda li Muhammad sallallahu bitaa, kwa kuchukua utiifu. Lakini sio hivyo, waatanaqat dinahu, na wameipokea dini yake na wamesilimu. Wa anta ma tazalu musirra ala adawati, na wewe bado ni mwenye kuendelea na kung'ang'ania katika uadui, kumfanyia uadui. Wa kunta aula nas, na wewe ulikuwa ni bora katika watu kabisa, bitaidihi, kwa kumpa nguvu wa nasri na kumtetea, kwa sababu mmekulia pamoja, maisha yenu ni ya pamoja pamoja. Wama zalu bi, hawajaachapo kwangu mimi familia yangu, yaatifunani, wakinibembeleza sawa, wakinilainisha, ala dini Muhammad, kuhusiana na dini ya Muhammad, wayuraghibunani, na wakinihamasisha mimi, fi, ndani ya dini hiyo, hata sharaha Allahu sadri lilislami, mpaka kifua changu kikalainika sasa kikafunguka kuupokea Uislamu. Qumtu min tawi, nikasimama muda huo. Wa qultu lighulami, nikamwambia mfanyakazi wangu anaitwa Madhkuri, hayi ilana nuqa, tuandalie sisi ngamia, maana sio mmoja, nuqa wengi, wa farasan, na farasi. Wa akhadhtu mai ibni Jafara, nikamchukua pamoja yangu mwanangu Jafar. Waja'alna nughidhu sayra, tukaanza kwenda spidi spidi, nahwa al-abwa'i, mahala panaoitwa panaitwa Abwa, baina Makka wal Madina, baina Makka na Madina. Faqad balaghani, ikawa imenifikia mimi, anna Muhammada, ya kwamba Muhammad nazala fiha, amefikia hapo Abwa, amepumzika. Walamma iqtarabtu minha, pindi nilipokaribia katika mji huo wa Abwa, tanakartu. Nani anaweza kubahatisha kutafsiri neno hili? Tanakartu. Nani anaweza kubahatisha kutafsiri neno hili? Tanakartu. Amna. Bi maana niligeuza nguo, yani aligeuza nguo kwa maana akafanya yani namna ya kuto kujulikana. Hata la yaarifani ahadun, ili asinitambue yoyote. Fa uqtala, nikauliwa, kabla an asila ila nabii, kabla sijafika kwa mtume. Wa u'lina islami baina yadai, na nikatangaza Uislamu wangu mbele yake. Wa madhaitu amshi, nikaendelea kutembea, ala qadamaya, kwa miguu yangu, nahwa maili, kama maili moja. Wa talai'u, na kikundi cha kijeshi. Tulisema kwamba katika jeshi huwa kuna jeshi ambalo linatangulizwa mbele, sawa. Wa talai'u almuslimina, na kundi katika majeshi ya Kiislamu, tamdhi, yanatembea, muyammamatan shatra Makka, yakijielekeza upande wa Makka, jamaatan ithra jamaa, kikundi nyuma ya kikundi, kikundi baada ya kikundi. Fakuntu, nilikuwa atanaha, na kwepa, an tariqihim, njia yao wanaoipita wale, faraqan, kwa kuogopa, minhum, miongoni mwao, wa khaufan, na kuchelea, min an yarifani, wasije wakanitambua, ahadun, yoyote, min ashabi Muhammadin, katika masahaba wa Muhammad. Wa fima ana kadhalika, zama wakati mimi niko katika hali hiyo, katika mazingira hayo, ittala rasulu sallallahu fi mawkibihi, akatokeza mtume katika kikosi chake. Fatasaddaitu, nikajitokeza, lahu, kwake yeye, wa waqaftu tilqaahu, nikasimama mbele yake. Wa hasartu an wajhi, nikajiweka wazi usoni kwangu ili anione, maana alikuwa amevalia yani kama amevaa maninja hivi ili asijulikane. Fama in malaa ainaihi minni, pindi alipojaza macho yake mawili kunijaza mimi, yani akanitizama vizuri maana yake. Wa arafani, na akanijua. Hata aradha anni ila nahiyati al-ukhra, akanipuuza, akatizama uso wake akageuza sehemu nyingine, yani hakunitizama. Fatahawaltu ila nahiyati wajhihi, na mimi nikageuka nikaenda ule upande wa ule uso wake kule kule alipogeuka, na mimi nikaenda kule kule. Fa'arada anni, akanipuuza mimi. Wa hawala wajhahu, akaugeuza tena uso wake, na mimi fatahawaltu ila nahiyati wajhihi, na mimi nikaelekea katika upande ule ule wa uso aliogeuka. Hata fala dhalika mirara, mpaka alifanya hivyo mara nyingi tu. Anasema kuntu la ashuk, nilikuwa sina shaka, wa ana muqbilun ala nabii, na mimi nilikuwa nikimwelekea mtume, anna rasulullah sallama, kwamba mtume sayafrahu biislami, atakuja kufurahi tu muda sio mrefu kwa kusilimu kwangu. Wa anna ashabahu, na hakika masahaba zake, sayafrahuna lifarahihi, watakuja kufurahi kwa kufurahi kwake mtume. Lakini almuslimina, lakini Waislamu, hina raau irada rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pindi walipoona kupuuza kwa mtume, ani kulipuuza mimi, tajahamuli, walinitizama mimi kwa jicho la hasira, wa aradhu anni jamia, na wote wakanipuuza. Laqad laqiyani Abu Bakar, hakika alikutana nami Abu Bakar, fa arada anni, akanipuuza ashadda al-iradhi, kupuuza kukubwa kabisa. Wa nadhartu ila Umar ibn Khattab, nikamtizama Umar ibn Khattab, Nadharatan, mtizamo wa jicho, astalinu biha qalbahu. Tulisema alif sin na te yufidu talab. Astalinu biha qalbahu, nikitaka kuulainisha moyo wake. Unajua mtu kumtizama kwa huruma kama umefanya kosa ile akusamehe. Sawa sawa bwana. Fawajadtuhu ashadda irada min sahibihi. Sasa ndio nikamkuta yani balaa zaidi, yani mwenye kujipuza zaidi kuliko hata Sayyidina Abubakar jamaa yake. Bal innahu, bali yeye sasa hakuishia hivyo hivyo, agharabi, akanichongea mimi ahada ansari, kwa mmoja katika manswari. Faqala li al ansariyu, akasema kuniambia mimi kuhusiana na mimi kumwambia yule ansari, ya adu wallah, ewe adui ya Mwenyezi Mungu, anta alladhi kunta tuudhi rasulallah, wewe ndio yule ambaye ulikuwa unamuudhi mtume, watuudhi ashabahu, na unawaudhi masahaba wake, wakad balaghta fi adawati nabii, na ulifikia katika uadui wa kumwadui mtume, masharika al-ardhi wa magharibaha, mashariki ya ardhi na magharibi yake. Wa masala al-ansari yastatilu alayya, hakuacha ansari kuendelea kunipandishia maneno mbalimbali. Wayarfau sautahu, na akinyanyua sauti yake, walmuslimuna, na waislamu, yaktahimunani biuyunihim, yani wakinitizama kwa macho makali. Wayasuruna bima ulaqi, na wanafurahia yale ninayokutana nayo kutoka kule answari, ananipa madongo ya kutosha. Inda dhalika, wakati huo, abasatu ammi la Abbasa, nikamuona ami yangu Abasi, faludhtu bihi, nikamkimbilia. Wakutu, nikasema ya ammi, ewe ammi, kad kuntu arju, nilikuwa nataraji an yafraha rasulullahi sallallahu, atafurahi mtume sallallahu biislami, kwa uislamu wangu, liqarabati minhu, kwa ukaribu wangu kwake, wa sharafi fi qaumi, na heshima yangu kwa watu wangu. Wakad kana minhu ma ta'lam, imekuwa kutoka kwake yale ambayo hata siyajui kwa kweli. Fa ukallimuhu fiya, mkazungumze naye kuhusiana na mimi, liyardha ani, ili aniridhie. Faqala ammi, ami yangu akasema, la wallahi, hapana, la ukallimuhu, siwezi kumsemeza kalimatan abada, neno hata moja kabisa, baada alladhi raaituhu, baada ya yale nimeyaona, min iradhihi, kutokana na kupuuza kwake, anka, wewe, ila in sanahtu fursatun, ila pale nitapopata fursa. Fa inni ujillu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ahabuhu, mimi namtukuza mtume na namheshimu na namhofu. Faqultu, nikasema, ya ami yangu, ila man takiluni idhan, haya mimi nimtegemee nani sasa? Yani unaniacha kwa nani? Ndio maana yake. Faqala laysa laka indi ghairu ma samita, akasema mimi sina kwako laisa laka indi, sina mimi kwako wewe ghairu ma samita, zaidi haya uliyoyasikia. Fatamallakani lhamu, ikanishika hamu, warakibani lhuznu, huzuni ikanibeba. Walam albath, sikukaa muda mrefu, an raaitu ibna ammi, nikamwona mtoto ami yangu Ali bin Abi Talib. Fakallamtuhu, nikamsema naye fi amri, kuhusiana jambo langu. Faqala li, akaniambia mimi, mithla maqalat ammina al-Abbas, maneno yale aliyosema ami yetu Abbas. Inda dhalika, wakati huo, rajatu ila ammi al-Abbas wa qultu, wakati huo nikarudi kwa ami yangu Abbas nikasema, ya ammi, ewe ami yangu, idha kunta la tastatiu an ta'tifa alayya qalba rasulillah, ikiwa huwezi kumbembeleza kwa niaba yangu moyo wa mtume, yani kuupoza moyo wa mtume kwa niaba yangu, kwa ajili yangu, juu yangu mimi, fakufa anni dhalika rajula, basi msimamishe, mstopishe kuhusiana nami yule mtu answari, alladhi yashtumuni, ananitukana, wa yughri nnasa bishatmi, na anawashajisha watu kwa kunitukana mimi. Faqala sifhu li, msifie kunako sifa zangu mimi, ili atulie, kwa sababu labda ananiona mimi mtu wa kawaida. Fawasaftuhu lahu, nikamsifia kunako sifa zake kwa yule bwana. Faqala, akasema, dhalika Nu'man ibn al-Harith an-Najjari, yule Nu'man ndo hapo au nimeruka? Faqala dhalika Nu'man ibn al-Harith an-Najjari, akasema yule Nu'man ibn al-Harith an-Najari katika kabila Bani Najjar. Fa arsala ilayhi, akamtumia ujumbe, waqala lahu, akamwambia ya Nu'man, ambao ndio alikuwa anamshambulia, akamwambia inna Aba Sufyana ibn ammi Rasulillah, fahamu wewe Nu'man kwamba huyu Abu Sufyan huyu ni mtoto wa yake Mtume, wa ibn akhi, na ni mtoto wa kaka yake. Wa in yakun Rasulullah sakhitu alayhi alyawma, ikiwa Mtume leo amekuwa ni mwenye kumkasirikia, fasayarda anhu yauma, ipo siku atamridhia. Ugomvi wa ndugu usiingilie ndugu yangu. Fakufa anhu, acha, achana naye bwana, usimtolee maneno. Wa mazala bihi hata radhiya, aliendelea kumwambia hata akatosheka akaridhia, bi an yakufa anni, kusimamisha kuhusiana na mimi yale matusi. Waqala, akasema la a'ridhu lahu ba'da saa, sitompuuza, sitompelekea madharau baada ya muda huu. Walamma nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Juhfa, Mtume alipofika Juhfa, jalastu ala babi manzilihi, nilikaa katika mlango wa hema lake, yani nyumba yake, yani hema yani. Wa ma ibnai Jaafar, nikiwa na mwanangu Jaafar qaima, amesimama. Falamma raani, pindi aliponiona, wa huwa kharijun min manzilihi, naye akiwa iko nyumba nje ya hema lake au nyumba yake, ashaha ani biwajihi, alinigeuzia mimi uso wake. Falam ai as, lakini mimi sikukata tamaa, min istirdaihi, kumbembeleza kumtaka radhi. Waja'altu kullama nazala fi manzilin, na nikawa kila mara kila anapoteremka katika mahala pa kupumzika, ajlisu ala babihi, mimi nakaa katika mlango wake kama mlinzi. Wa uqimu, na mnamsimamisha ibni mwanangu Jafar waqifa, na akiwa ni mwenye kusimama biizai, karibu yangu. Fakana idha abasarani, na alikuwa anaponiona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume, arada anni, ananipuza. Wabakaitu ala dhalika zamana, nilibakia nikiendelea katika hali hiyo kwa muda. Falamma ishtadda alayya al-amr, pindi lilipozidia kwangu mimi jambo, wadhaqa, na nikawa nimedhikika. Qultu li zawjati, nikamwambia mke wangu, wallahi, namwapa Mungu, la yardayanna anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ima aniridhie mtume sallallahu alaihi wasallam, au la akhudhanna biyadai ibni, au nichukue mikono miwili ya mwanangu hadha huyu, thumma lanadhhabanna haimaini, alafu kisha twende hovyo, sawa, ala wajhaina, katika mielekeo yetu, kuelekea kwetu, fil ardhi, katika ardhi, hovyo, hata namuta jua wa atasha, mpaka tufe na njaa na kiu. Falama balagha dhalika Rasulullah, pindi mtume ilipomfikia taarifa hiyo, raqa li, alinionea huruma mimi. Walamma kharaja, na pindi alipotoka, min qubbatihi, katika ile hema lake au kuba lake, nadhara ilayya, alinitizama mimi, nadhara alyana, mtazamo wa ulaini wa huruma, minan nadhari alawwali, kuliko ule mtazamo wa kwanza. Wa kuntu, nikawa arju, na taraji, an yabitasima, atatabasamu. Thumma dakhala rasulu alayhi salatu wasalam Makka, kisha mtume akaingia Maka. Fadakhaltu fi rikabihi, na mimi nikaingia katika msafara wake. Wa kharaja ila almasjid, akatoka kwenda msikitini. Fakharajtu, nikatoka, asa natembea, baina yadaihi, mbele yake, la ufariquhu ala hali, yani siachani naye kwa hali yoyote, niko naye tu. Walamma kana yaumu Hunain, pindi ilipokuwa vita vya Hunain, jamaati la Arabu, walikusanyika Warabu, liharbi nabii alayhi salatu wassalam, kwa ajili ya kumpiga vita mtume, ma lam tajma qatu, yani mkusanyiko ambao hajapatapo kukusanyika kabisa. Wa a'addat liliqaihi, na wakajiandaa kwa ajili ya kupambana na kukutana na mtume, ma lam tuiddu min qablu, kwa kiasi ambacho hakupatapo kujiandaa hapo zamani. Wa azamat ala an taj'alaha alqadhiya, na walinuia juu ya kwamba yani iwe ni kumaliza Ala alislami, Uislamu, walmuslimina, na Waislamu. Wa kharaja rasulu salawatullahi alayhi, alitoka mtume rehma na amani zimwendee, liliqaihim, kukutana nao, fi jumu'in min ashabihi, katika mkusanyiko wa kikundi cha masahaba wake. Fakharajtu ma'ahu, na mimi nikatoka pamoja na mtume. Walamma raaitu jumua almushrikina kabira, pindi nilipoona kundi la washirikina kubwa, qultu, nikasema mimi Abu Sufyan, wallahi namwapa Mungu, la ukaffiranna alyawma, nitafuta leo hii, an kulli ma salafa minni, kila kilichopita kwangu mimi, min adawati rasulillah, kutokana na uadui niliokuwa nikimfanyia mtume. Wala yarayanna nabiyu, na ataona bila shaka mtume, min athari ma yurdhi llaha wa yurdhihi, kutokana na athari ambayo atairidhia Mwenyezi Mungu na itamridhisha yeye mtume. Walamma altaqa aljamaani, pindi ilipokutana majeshi mawili, ishtaddat wat'atu almushrikina ala almuslimin, kipigo cha washirikina kikawa ni kikali kuwapiga Waislamu. Fadabba fihim alwahnu, ikaenea na kutambaa ndani ya Waislamu kudhoofika, walfashalu, na kufeli. Wajala nnasu, wakawa watu yatafarakuna anin nabii, wanamtafaraki mtume, yani wanamkimbia mtume. Wakadat, na ilikaribia, tahullu bina alhazima, kufikiwa na sisi na kushindwa, almunkara, kuliko kubaya. Fa idha birasuli fidahu abi wa ummi, ghafla mtume sallama anasema fidahu, nikamwambia mtume kwamba natoa fidia baba yangu na mama yangu. Yathbutu fi qalbi almarak. Fa idha birasuli, ghafla mtume, fidahu abi wa ummi, ni hapa ni maneno jumla tumutarida, nimtoe jumla itiradhia hiyo imeingia hapo katikati. Fidahu abi wa ummi, nimtoe baba yangu na mama yangu. Yathbutu, alithubutu, fi qalbi almaraka, katikati ya vita hapo, fi qalbi soko ni moyo. Yathbutu fi qalbi almaraka, anathubutu, yani alikuwa imara katika uwanja wa vita, ala baghlatihi, katika yule nyumbu wake, shahbai, mwenye yani mwenye rangi nyeupe na nyeusi. Shahbai ni rangi nyeupe na nyeusi. Kaannahu tawudu rasi, kama vile ni mlima imara. Wayujaridu saifahu, mtume alikuwa akipambana na upanga wake, yani wayujaridu saifahu, amechomoa upanga wake. Wayujalidu, na akipambana an nafsihi, kupambania nafsi yake, wa amman haulahu, na wale waliokuwa pembezoni mwake. Kaannahu laythu adia, kana kwamba ni simba mshambuliaji. Ndio hivyo. Nadhani tulielezea vizuri pia katika Nurul Yaqini, eh? Inda dhalika, wakati huo, wathabtu an farasi, niliruka kutoka kwenye farasi wangu. Wakasattu ghimada saifi, nikavunja ala ya upanga wangu. Wallahu ya'lam, Mola anajua, anni uridu almauta, ninataka kufa, duna rasulillah, kwa kumtetea mtume. Wa akhadha ammi al-Abbas, alishika miangu Abbas bilijami baghlati nabii, ile lijam. Lijam ni nini tuliwaambieni? Ni zile chuma zinazopita umwe kumshika farasi. Sawa. Aha. Wa waqafa bijanibihi, wa waqafa, na akasimama, bijanibihi, pembezoni mwake. Wa akhadhtu ana makani min aljambi al-akhar, na mimi nilichukua nafasi yangu katika upande mwingine. Wa fi yamini, na kuliani kwangu, saifi, kuna upanga, adhudu bihi, nazuia kupitia upanga huo kwa kumtetea ni rasuli la mtume. Amma shimali, au upande wangu wa kushoto, fakanat mumsikatu birikabihi, nilikuwa nimeshika kile kipandiwa cha mtume swalla sallam. Mkono mmoja wa kushoto umezuia kipando cha mtume, kile kipandiwa, Katika mnyama yule kile kuna sema kwani una sasa, yaani mnyama siahame huku na kule, alafu mkono mwingine yuko anapambana. Falamma nadhara nabiyu sallallahu alaihi wasallam ila husni balai, pindi mtume aliponitizama akaona vile uzuri wa upiganaji wangu, qala li ammi al-Abbas, alisema kumwambia ami yangu Abbas, man hadha, ni nani huyu? Faqala, akasema hadha akhuka wa ibnu ammika Abu Sufyan ibn al-Harith. Fardha anhu ay Rasul Allah, mridhie mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala, sema qad fa'altu, basi nimeshamridhia. Unajua shehe wako angalia ni wapi muda gani wa kusema naye, hata kama amekasirika. Utakuja kukosa radhi ya shehe wako hivi. Wewe unaenda kumvamia hata wakati, angalia hata katika muda ambao amefurahi furahi kidogo na nini, ndio unamfikia ile jambo lako lile. Mvamia tu. Anasema wa ghafara Allahu lahu, na Mola amsamehe kula adawati adaniha, kila uadui aliofanyia Uislamu na kunifanyia, aliofanya kwenye Uislamu. Unaona watu walifanyaga mambo mabaya, lakini mwishoni mwao Mungu anawapa rahma, sivyo? Fastatara fuadi, moyo wangu uliruka, farhan, kwa furaha, biridha rasulillah anni, kwa kuniridhia mimi mtume. Sijui kama na sisi tutaridhiwa. Wallahi tunaomba turidhiwe na Mungu na mtume kwa kweli. La. Waqabbaltu rijlahu fi rikabi, nikambusu miguu yake katika ile rikabi, kile alichokuwa mikikanyagia. Thumma altafata ilayya, kisha akanigeukia mimi, faqala, akasema akhi la amri, ndugu yangu nakuapia kwa umri wangu, taqaddam fadharib, nenda songa mbele, pigana. Basi anasema alhabat, liliwasha kalimatu rasuli, neno lile la mtume alivyosema akhi la amri taqaddam fadharib. Aliposema hayo maneno, anasema lile neno liliwasha hamasati, ile hamasa yangu. Fahamaltu ala mushrikina, kwa kweli niliwavamia washirikina, hamlatan, kwa mashambulizi, azalatuhum an mawadhiihim, mashambulizi ambayo yaliwaondoa katika maeneo walikuwepo. Wahamala mai, na walishambulia pamoja nami almuslimuna Waislamu, hata taradnahum, mpaka tukawafukuza, qadra farsakhin, qadra ya farsakhi moja. Wafaraqnahum fi kulli wajhin, wafaraqnahum, na tukawasambaratisha wao, fi kulli wajhin, katika kila mwelekeo, yani kila sehemu. Dhalla Abu Sufyan bin al-Harith, aliendelea Abu Sufyan bin al-Harith mudhu Hunain, tokea wa vita hiyo ya Hunain, yanumu bijamili ridha Rasulullah, yanumu akineemeka, bijamili na uzuri, ridha nabii wa ridha ya mtume swalla sallam anhu kwake, wayasadu na akiburudika, bikarimi suhbatihi, na kusubiana kwake na mtume uliokuwa bora. Walakinahu, lakini yeye lam yarfa nadharahu ilayhi abada, hakupatapo kutizama macho yake kumtizama mtume hivi. Walam yathbutu basarahu wala walam yuthabbit basarahu fi wajihi, hayakuweza kuthubutu macho yake kwa mtume kuweza kumtizama hivi. Haya aminu, kwa kumuonea haya, sawa. Wa khajalan, sawa, na kuona haya, min madhihi mahu, kwa yale yaliyopita aliyoyapitia yeye kwa kumfanyia mtume, sawa bana. Yani yale aliyoyapitia kumfanyia mtume. Waqad jala Abu Sufyana ya'addu banana nadami, Abu Sufyana alikuwa aking'ata vidole kwa majuto, ala alayami sudi, juu ya masiku meusi, yani masiku ya hovyo, allati qadaha, ambayo aliyamaliza fil jahilia, katika jahilia, mahjuba, akiwa ni mwenye kufunikwa, ani nuri llah, yani mwenye kuzuiliwa na nuru ya Mwenyezi Mungu, mahruma, akiwa ni mwenye kunyimwa, min kitabihi, kitabu yani kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Basi anasema fa akabba ala alqur'ani, alikuwa akiinamia Qur'ani, lailahu, usiku wake, wa naharahu, na mchana wake, yatlu, ayatihi, akisoma aya zake, wayatafaqahu, na akijifundisha fiqhi fi ahkamihi, katika hukumu zake, wayatamalla, na akijaza min idhatihi, kutokana na mawaidha yake ya Qur'ani yaliyokuwa ndani ya Qur'ani. Wa a'rada ani dunya, na aliipuuza dunia, wa zahratiha, na mapambo yake, wa aqbala ala Allahi bikulli jariha min jawarihihi, alimuelekea Mwenyezi Mungu bikulli jarihatu min jawarihihi, kwa kila kiungo katika viungo vyake. Hata inna rasula salawatullahi wasalamu alayhi, mpaka ikafikia Mtume rehma na amani zimwendee, raahu, alimuona dhata mara, siku moja, yadkhulu masjida, anaingia msikitini. Faqala li Aisha, akasema kumwambia Aisha radhiallahu anha, atadrina man hadha ya Aisha, hivi unamjua ni nani huyu? Qalat la ya Rasulullah, hapana simjui. Qala innahu ibnu ammi, huyu mtoto ami yangu Abu Sufyan ibn al-Harith. Unzuri, mtizame, innahu awwalu man yadkhulu al-masjida, yeye ni wa mwanzo kuingia msikitini, wa akhiru man yakhruju minhu, na ndio wa mwisho kutoka msikitini. Wala yufariqu basarahu shiraka na alihi, macho yake hayatofautiani, yani hayaepushi macho yake kwa sore ya kiatu chake, katika sore ya kiatu chake. Wala yufariqu, wala hatenganishi, kwa maana haepushi basarahu, macho yake, shiraka na alihi, na sore ya kiatu chake. Maana yake nini? Alikuwa anatembea macho chini hivi, anatizama tu chini, kicha Mungu yani. Sawa. Ehe. Walamma lahiqa rasulu salawatullahi wasalamu alayhi birrafiqi al-a'la, pindi mtume alipofariki, hazina alayhi Abu Sufyan ibn Harithi huzna al-ummi ala wahidiha, alihuzunika sana Abu Sufyan, huzuni ya mama kumlilia mtoto wa pekee, yani mama ana mtoto pekee yake alafu kafariki, mtoto wake ni wewe mmoja, ndio maana yake. Wabakahu, na kilio chake, bukaa alhabibi, ilikuwa ni kilio cha mpenzi, ala habibihi, kumlilia mpenzi wake. Warathahu, na alimwombolezea, yani alilia kwa kumwombolezea, bikasidatin, kwa kasida, min ghurari marathi, kwa kasida ing'aayo nzuri ya mabembelezo ya maombolezo, yani almarathi maombolezo, kasida nzuri ya maombolezo, min ghurari almarathi, tafidhu lawa, inamimina huzuni, washujuna, na uchungu, watadhubu, na kuyayusha, hasaratan, huzuni, wa anina, na kutonga. Lawa ina maana pia ya mapenzi, lakini hapa ni ule moto, mwale wa moto wa huzuni. Washujuna ni huzuni pia, lakini pia uchungu, huzuni ya uchungu. Faqala, kasida yenyewe inasema hivi: ariqtu fabata laili la yazulu wa lailu akhi lmusibati fihi tulu wa as'adani albukau wa dhaka fima usiba almuslimuna bihi qalilu laqad azumat musibatuna wajallat ashiyata qila qad qubida ar-rasulu wa adhat arduna mimma araha takadu biha jawanibuha tamilu faqadna alwahya wa tanzila fina yaruhu bihi wa yaghdu jibrilu wa dhaka haqqun wa dhaka ahaqqu ma salat alayhi nufusu nnasi au karibat tasilu nabiyyun kana yajilu shakka anna bima yuha ilayhi wa ma yaqulu wayahdina fala nakhsha dalala alaina wa rasulu lana dalilu afatimu in jaz'ti fadhaka udhrun wa in lam tajza'i dhaka sabilu. Mpaka mwisho huko. Sitari mnaielewa tu ama shairi mpaka ni ya tafsiri. Naam, si mnajua tu. Naam, bana.
Mimi naongea na mashehe bwana, au vipi? Yana shida hayo, kwani hamwezi kuyafasiri haya? Haya bwana. Asema ariktu, nimeamka usiku. Haya, neno moja moja. Ariktu, nimeamka usiku, nimekosa usingizi. Nimeamka usiku, nimekosa usingizi. Sasa sijui utaandikaje. Fabata laili, nikakesha usiku wangu, la yazulu, alafu usiku wenyewe hauishi, yani haufiki mwisho, hauondoki, yani usiku unakuwa mrefu. Walailu akhi almusiba, na usiku wa mtu mwenye msiba, fihi tulu, ndani yake unakuwaga usiku ni mrefu. Wa as'adani albukau, kinanipumzisha mimi na kunipa kidogo nafuu kilio, nikilia. Sawa? Unajua mtu akiwa na huzuni sana akilia kidogo anapata nafuu. Sawa sawa? Ile hazina zina, ile huzuni zinapungua. Wa as'adani albukau, yani kimenipa nafuu kidogo kilio kile nitacholia, navulia sana. Sawa? Wadhaka, yani wahadha musiba, na huu msiba huu, maana anakusudia fima usiba almuslimuna, kwa yote waliyapataga Waislamu bihi, sawa, kwayo katika kupambana na hii dini, kalilu ni machache kwa msiba huu. Yote waliowapataga Waislamu huko nyuma huko katika mitihani, misukosuko, nafsi zao zikafa na nini, hawajapata msiba mkubwa kama huu tuliopata wa kufiwa mtume wetu kufariki. Laqad azumat musibatuna wajallat, msiba wetu umekuwa ni mkubwa na yani ndio ile ile wajallat, ndio kama azumat wajallat, na umekuwa mkubwa mno. Laqad azumat musibatuna, umekuwa mkubwa sana msiba wetu. Wajallat ashiyatan, naam, na usiku wetu umekuwa ni mkubwa, yani mzito. Kila pale paliposemwa qad qubidha rasulu, mtume kafishwa. Wa adhat, ndio hapo, wa adhat, si ndivyo? Wa adhat arduna, na ikawa ardhi yetu, mimma araha, kwa yale ardhi iliyoyapata ya msiba huo, takadu biha, ilikaribia ardhi hiyo kwa msiba huo, jawanibuha, zile pande zake kuliani na kushoto, tamilu, ziumbe. Maana yake ni kwamba yani watu walikuwa wanaona kizunguzungu tu, mtu akifika paka hapo anadondoka tu po, anaona ardhi inayumba kulia na kushoto. Unajua, ujue hujapata msiba mkubwa shekhe, huoni mbele, yani unaona kizunguzungu tu, ujue hujaondokewa na mtu katika maisha yako. Misiba mizito ipo, mtu wako yule kabisa, mzazi wako, mama yako, mke wako, yani sawa, mtoto wako, shekhe wako, mtu wako wa karibu. Unaweza kujikuta umefanya vitu vya ajabu hata ujielewi kama ni wewe. Sawa sawa, ardhi inayumba. Acha kabisa bwana, ujue hujafiwa bwana. Msiba usikie kwa mwingine, usikufike. Sijui hata kama mnaelewa maneno yenyewe magumu magumu. Faqadana alwahya, kwa kweli tumeupoteza wahi wa tanzila na Qur'ani, fina, kwetu sisi, yaruhu bihi wa yaghdu Jibrilu, yani kwetu sisi alikuwa akija Jibrilu asubuhi na jioni. Wadhaka, Na hilo jambo la Jibrilu kuja asubuhi na jioni kutuletea Qur'ani, ahaqun, ndiyo lina haki zaidi kuliko hata mtume kufa. Ma ndiyo jambo ambalo salat alaihi nufusu nas, sawa, zimedondoka kwa ajili ya jambo hilo nafsi za watu, sawa sawa, zimekufa manake. Au karabat tasilu, au karibat tasilu, au zilikaribia kufa. Na neno sala yasilu ni kutiririka, kwa maana kusudia kufa hapo, kuondoka. Nabiyun, kwa sababu wenyewe walikuwa wanajua mtume muda ni mwanadamu, muda wote atafanyeje? Atakufa. Lakini Qur'ani hii, wahi hii vipi? Ndio mashairi yake anasema, nabiyu kana yajilu shakka anna, mtume ambaye alikuwa akituondolea matatizo kwetu, bima yuha ilaihi, kwa yale alikuwa anashushiwa wahi, wama yaqulu, na yale alikuwa akisema kutokana na hadithi za mtume, wayahdina, na alikuwa akituongoza sisi, fala nakhsha dalala, tulikuwa hatuhofii kupotea, alaina, juu yetu, fala nakhsha dalalan alaina, tulikuwa tuchelei, hatuhofii kupotea upotovu juu yetu. Warasulu lana dalilu, kwa sababu mtume kwetu sisi alikuwa ndo dalali, njia. Afatimu, e Fatima wewe, injazit fadhaka udhurun, ikiwa utakosa subra kutokana na msiba huu, kwa kweli umepewa udhuru, kwa sababu ni msiba mkubwa. Wa illam tajzai, na ikiwa haukupata kubabaika, dhaka sabilu, hilo ndio njia, ndio jambo la sawa. Faqabru abiki sayyidu kullu qabrin, kaburi la baba yako ndio kaburi la Bwana kushinda makaburi yote. Wafihi sayyidu nasi rasulu, na ndani ya kaburi hilo ndio yupo bwana wa watu ambao ni mtume. Mmenielewa kweli au nirudie? Mmeelewa? Niendelee zangu mbele, sivyo? Haya. Wa fi khilafati al-Faruqi, na katika ukhalifa wa Saidna Umar radhiallahu anhu, ahasa Abu Sufyana bidunui ajalihi, alihisi Abu Sufyani kwamba kifo chake kimekaribia kufa. Alichokifanya, fahafara linafsihi qabrahu biyadaihi, alienda kufukua kaburi lake yeye mwenyewe. Si watu wanazoea kuchimbia watu makaburi, sawa, wakishakufa. Yeye huyu bwana alijichimbia kabla hajafa, alichukua sururu, jembe, kila kitu, akaenda makaburini, akafukua kaburi sikia vizuri, akachimba kaburi lake vizuri kabisa. Sasa niulize, huyu bwana kafanya haya ni maelekezo ya mtume au kazua bidaa yake? Maana tunaambiwa kullu bid'atin dalala. Jamaa kajichimbia kaburi lake mwenyewe. Wewe unaweza kusubutu? Si utaambiwa uchimbi. Wewe ukitaka kuamini kwamba hizi nyumba zetu imani hakuna, wewe nunua sanda tuweke ndani, mwambie mke wako, bwana, mimi naona ngoja ninunue sanda kabisa niweke ndani, kitokea la kia Mungu. Ukiwa na usia usia tu kila wakati unahusia usia, shehe unataka kufa nini? Mbona unahusia usia sana? Yaani watu wanaona kufa ni kitu ambacho kwa kweli hawako nacho karibu. Lakini Sheikh anasema walam yamdi ala dhalika ghairu thalathati ayami. Sikiliza, haikupita katika hilo siku tatu. Lakini tazama mtu ambaye aliweza kuchimba kaburi, na maana hata kama ni kuumwa, sio kule kuumwa kivile, sawa sawa, hazikupita siku tatu, hata hadaratuhu alwafat, kifo kikamfikia. Kaannahu ma'al mauti, kana kwamba pamoja na kifo ala miadi, walikuwa wameaidiana, bwana kachimbe kaburi, unajua baada ya siku tatu hizi, siku tatu hizi hapa habari zinakwenda. Faltafata ila zaujatihi wa auladihi wa ahlihi wa qala, aligeuka kuambie kwa mkewe na watoto wake na jamaa zake akasema, la tabku alayya, msinililie jamani, msinililie nikifa msilie. Fa wallahi, namwapa Mungu, tizameni yakini walizokuwa nazo, ma taallaqtu bikhati'ati, sikufanyapo kosa lolote, mundhu aslamtu, tokea niliposilimu sijafanya dhambi yoyote. Thumma fadat ruhuhu tahira, roho yake ikatoka iliyo safi. Fasala alayhi al-Faruq, Sayyidina Umar ndo alimsalia ridwanullahi alayhi. Wa hazina lifaqadihi, na alihuzunika mno kwa kumkosa kwake. Huwa wa sahabatul kiram, si ndio hivyo? Yeye Na masahaba wengine watukufu. Waaddu mautahu, na ilihesabiwa msiba wake, kifo chake, ruzan jalalan, ni msiba mkubwa, halla bil islami wa ahlihi, uliowafika Waislamu na watu wake.